Madebe Company Limited inakualika ewe mkazi wa Njombe na Tanzania kwa ujumla kufika katika bustani yao. Hapa utapata miche bora iliyozingatia sifa na kuandaliwa kitaalamu. Uchukuapo mche wa parachichi Madebe Company Limited, tegemea mafanikio makubwa katika shamba lako. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0767603723 au simu namba 0759337959 au simu namba 0759301067. Nyote mnakaribishwa.
Madebe ndio maarufu kwa kuzalisha miche bora kama mnavyoiona hii miche bora kabisa. Tunawakaribisha sana msimu wa upandaji, njoo mpate elimu ya upandaji bora na utunzaji katika miche. Sisi tumedhibitiwa na taasisi ya kudhibiti mbegu TOSCI.
Utepe kuelekea kwenye jiwe ambalo linawekwa wakfu kwa ajili ya kuweka wakfu kiwanja na eneo hili ambayo itakuwa kwa ajili ya kuandaa ujenzi wa makazi na ofisi kwa jimbo tarajiwa la Njombe Kaskazini. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Eneo hili la ujenzi wa nyumba za makazi na ofisi jimbo tarajiwa la Njombe Kaskazini linawekwa wakfu leo tarehe 21 mwezi wa 12 katika mwaka wa Bwana 2024 kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Katika mkutano mkuu wa jimbo la Njombe uliofanyika katika majengo ya sekondari kwa Matiganjola hapo tarehe 5 mwezi wa 11 2020, pamoja na agenda nyingi, mkutano uliagiza kanda kuanza maandalizi ya majimbo, na hii ndio sababu ya kuanza kwa jambo hili. Kutokana na agenda hiyo, na sisi ukanda wa kaskazini wa jimbo la Njombe tulianza vikao na kukubaliana utekelezaji wa agenda hiyo toka mkutano wa jimbo, na hii ndio sababu kubwa ya ukanda kujiandaa kwa jimbo. Sharika za ukanda huu ni Ikuna, Matiganjola, Ibumila, Lusisi, Muhati, Amani na Itulahumba. Ukanda upo ndani ya halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe na halmashauri ya wilaya ya Njombe. Namba 2, shukrani. Wana ukanda, tunatoa shukrani nyingi kwako Baba Askofu pamoja na msafara wako kutoka Celeste pamoja na mkuu wa jimbo na msafara wako kwa mpango huu wa kuja katika ukanda huu wa kaskazini leo kwa ibada maalum na ya muhimu ya kuombea na kuweka wakfu eneo ambalo ukanda utaweka maandalizi ya jimbo tarajiwa la Njombe Kaskazini, ambapo tunatarajia kujenga nyumba mbalimbali za watumishi, na kwa sasa tutaanza na ujenzi wa nyumba ya mkuu wa jimbo. Mungu awabariki sana kwa utayari na mpango huu kutimiza.
Kikubwa ni kwamba maendeleo ya watu yaweze kwenda mbele, na ndio maana tunashirikiana pamoja katika kuleta maendeleo hayo ya watu. Kwa tunashukuru sana na ninyi leo mmefika hapa kwa ajili ya kuunga mkono kuanzisha kwa ofisi hizi hapa Ibumila, kama nilivyosema, kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi. Tufikishie shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Daniel Chongolo kwa kuunga mkono kazi hiyo. Tunatambua majukumu alionayo. Kwa hiyo angefika asifike, lakini tulijua kwamba ana kazi nyingi alizokabidhiwa na serikali na sisi tunaheshimu.
Baba Askofu, nikuhakikishie mimi kama mbunge wa jimbo hili la Lupembe tunafanya kazi vizuri na viongozi wote kwenye jimbo hili, na hata katika jambo hili kubwa na la muhimu kwa huduma ya watu wetu tutashirikiana pamoja kwenye kila hatua kadiri ambavyo Mungu atatubariki kwenye kuweka msingi wa ujenzi ambao mtaanza hapa. Tutatoa keshi leo milioni 1.
Maana hiyo ninaamini kaka yangu na yeye kwa kuwa alisema nitakachosema itamlazimu kutoa milioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu, mimi nimefurahi kwa jambo hili kubwa, jambo la baraka, kwa sababu mmetushirikisha. Watu wa Ibumila, hongereni. Na Baba Askofu, Mungu na mipango mingi sana. Mimi juzi tu nilikuwa naongea na waziri wa elimu, nikaambiwa nipendekeze mahali kwa kujenga sekondari mpya. Tunajenga hapa Ibumila. Sasa na jimbo linakuja Ibumila. Makofi tena kwenu.
Ningesikia vigelegele kwa Yesu. Shangilia, shangilia, shangilia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu ameongea vizuri sana kwamba jambo hili mlipokee kama ni baraka kwenu, kwa sababu zinapokuja taasisi zinakuja na maendeleo mengi pia kwenu. Na Baba Askofu, nimefurahi kwenye maelekezo yako. Kati ya jambo mimi binafsi huwa naliona, tunapoteua sehemu ya kujenga taasisi tupate eneo kubwa. Tumekuwa na hiyo changamoto baadhi ya maeneo, kuta watu wamepata kaeneo kadogo wamejenga kanisa, mahali hata kwa kupaki gari tu hamna. Nimefurahi kwenye maono ambayo amesema hapa, kwa kweli tupate eneo kubwa mapema kabla maeneo hayajapanda gharama. Ukanda huu ni ukanda tajiri. Watu mimi nawajua na maeneo haya yote huko Itulahumba, Amani huko. Hao watu maeneo haya ni watu matajiri sana. Huko mbele lazima eneo itakuwa kubwa na utajiri mwingi sana. Kwa hiyo tukipata eneo kubwa mapema, baadaye mtafikiria vitu vingine. Kwa hiyo ni vizuri mkapata eneo kubwa mapema. Viongozi wangu wa serikali wako hapa. Tunaye mwenyekiti mpya, mtu bingwa kabisa. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti. Amechaguliwa juzi tu na nilikuja hapa kwenye kampeni, lakini yuko mama yangu Mary Mumbi, namfahamu. Mama yangu amenilea. Msiojua aliwahi fanya kazi pia Kanikerere, ni mchapakazi kweli kweli, na watu wa jeuri huwa wanasimamia kisawasawa. Sema mpango unaokuja sasa ni ujenzi wa sekondari wapi? Ibumila. Tutakwenda pamoja, tunakwenda kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye eneo hilo la kusaidia watu kiroho na kimwili, baba yetu askofu yuko vizuri sana. Ni vizuri watu wakajua habari za mbinguni kwa ajili ya ulimwengu ujao, lakini hapa duniani pia tunapaswa kula na kufanya maendeleo. Mungu awabariki, asanteni sana.
You are watching Digital News Tanzania.